Siku ya leo nimebisha hodi katika kata hii ya Nyazage, mtaa wa Mwakizalo. Nimekuja kwa nini? Niko na ndugu yangu hapa, mdau wa maendeleo, ambaye aliweza kutembelea familia hii ambayo kwa kweli inayo changamoto kubwa sana. Binafsi familia hii ni familia ya mama mmoja ambaye ana watoto nane. Miongoni mwa watoto hao nane, mmoja ambaye ndio mkubwa na miaka 13 na amekutana na changamoto ya kuachishwa shule, na si kuachishwa shule tu akiwa darasa la nne, badala yake pia amepata ujauzito kwa umri huo huo. Na ripoti hii ndugu yangu huyu aliifuatilizia jana tu, siku ya jana. Binafsi nikawasiliana na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ambaye ndio mbunge wa jimbo la Tanga Jiji, dada yetu mchapakazi sana. Binafsi aliomba kupata taarifa za ndani zaidi. Mimi nikajitahidi na ndugu yangu huyu kuweza kumpatia taarifa hizo, lakini vile vile akatoa msaada mkubwa sana. Miongoni mwa misaada ambayo ameitoa kupitia ofisi yake ambayo kwa kweli binafsi mimi napongeza nikiwa kama kijana ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, ni kumsaidia mama yetu huyu, dada yetu kuweza kupata mtaji ambao utakaomwezesha aweze kuendesha familia yake vizuri, lakini vile vile kutoa nafasi kwa ndugu zetu wa ustawi wa jamii waje katika nyumba hii kuhakikisha watoto hawa ambao wako tayari katika umri wa kwenda shule waende shule. Hii ndiyo kazi ya Chama cha Mapinduzi, lakini hii ndiyo kazi ya wabunge wetu, na hii ndiyo kazi ya madiwani wetu, na hii ndiyo kazi ya viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha wanaungana mkono na jamii ambayo ina uhitaji wa hali ya juu. Kwa kweli binafsi nakupongeza sana dada yetu Ummy Mwalimu kwa namna ambavyo unavyopambana katika jimbo hili la Tanga Jiji, lakini vile vile kwa ushirikiano mkubwa na viongozi mbalimbali. Nikupongeze kwa kweli kuinyanyua familia hii. Mimi mwenyewe nimehuzunika sana, na ni kweli sijataka hata kuionyesha familia hii, lakini kwa heshima kubwa niwaombeni tu sana ndugu zangu wadau, hebu tuguswe na hizi familia ambazo zina uhitaji, tuwasaidie. Kama ndugu yangu huyu ametokea Dodoma, huyu ni mtu mahili sana binafsi, mtu katokea Dodoma alafu from nowhere amevutiwa tu kuisaidia familia, si kuisaidia kifedha kinini, kuona namna gani anawatafuta wadau kama alivyonitafuta mimi na mimi nikamtafuta mwenye zamana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana dada yangu Ummy Mwalimu na kudumisha katika nafasi hii kwa kweli, maana tayari unaendelea kuwa ni msaada kwenye jamii hii ya Wanatanga Jiji, lakini vile vile Wanatanga tuendelee tu kuguswa, nasisitiza sana Wanatanga, mkoa mzima wa Tanga tuguswe na kaya hizi zenye uhitaji, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki zaidi katika vile ambavyo yeye vinampendeza kutokana na zile jitihada zetu kwake kuendelea kumuomba na kuendelea kumshukuru. Asante sana dada yangu Ummy Mwalimu. Mimi niseme tu kidumu Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kazi iendelee kumsapoti mama yetu Samia Suluhu Hassan vile ambavyo anaguswa na jamii kama hizi, na wewe umeonyesha mfano na bado unaendelea kuonyesha mfano kwenye kaya ambazo kwa kweli unaona zina uhitaji, na sisi tunaona, ndio maana tumeona kazi hii tukuachie wewe dada yetu uendelee.